Jesse Mukwala akiweka chuma cha tatu, cha nne pamoja na chuma cha tano.
Goli zuri hilo.
Funga goli zuri. Nataka kusema hapo alipitia kipindi kigumu akifunga bao lake la tatu na la nne jana katika michuano yote msimu huu, lakini kelele zikishaanza anahitajika magoli kutoka kwake.
Yeah. Yeah.
Lakini tazama aina ya magoli ambayo amefunga jana, inakuonyesha kwamba ni mfungaji.
Yeah. Unajua kuna narrative ya kocha kuhitaji muda. Mimi nafikiri hata wachezaji pia. Unajua hao wachezaji wengi wamekutana. Sijui labda kwa mashabiki wa Simba waniambie, labda mimi siwajui wote hao wachezaji. Ni wangapi hapo ambao wamekuja labda walipotoka kwa wamecheza pamoja, yani wamekuwa kwa pamoja. Yaani wengine ndo wamekutana hapo. Tunasahau kwamba hawa ni binadamu, wanahitaji ile relationship uwanjani, kujuana, ni unahitaji kwa mfano umeona Zimbwe alivyokuwa na mpira, Kapombe kashamzoea. Kashamzoea Zimbwe, anajua cross itakuja tu. Na Zimbwe anajua mimi naitupa tu pale, either itakuwa mshambuliaji au nani, lakini Kapombe kashajua huu mpira Zimbwe huyu anaupiga. Unaona hata movement aliyoifanya. Ni yale mazoea ya kujua huyu ana tabia fulani, anaweza akafanya hivi, anaweza akafanya hivi. Kwa mshambuliaji na wachezaji wengine ni lazima, kwa mfano labda au lazima awe anatambua. Sio kwamba mtu anaweza kaambia Ambangile tayari wana mechi karibia fulani. Sio easy kama wewe unavyohisi. Ni lazima ajue Charles Ahoua kwamba huyu labda Mukwala pamoja na Ateba, huyu anapenda mipira namna gani? Anapenda kwenye njia katikati ya center back na full back, ama anapenda mguuni, huyu anapenda mipira ya nipige strong zaidi, huyu anapenda niweke hivi zaidi, ama pia hata Mukwala ama Ateba pengine anajua nikishapata mpira au anataka ufanye naye pia movement ya namna gani, ama nyie wingers mfanye movement ya kwa it's work and work and work. Kwa ni kitu ambacho kinafanyika, na ndio maana mara nyingi huwa nasema mimi naona graph ya Simba ni graph ambayo inapanda. Yaani kila siku unaona mabadiliko, kila siku unaona kuna kitu kinazidi kujengeka. Kwa haiwezi tu kocha ambaye pengine ana miezi minne mitano, mitano sijui sita hii, mitano almost nafikiri, mitano, and then kaja na timu ambayo imesajiliwa afu fumba na fumbua macho. Yes, kwa mpira wetu si Afrika inawezekana, sio Tanzania tu, Afrika ndio ilivyo. Mtu anaweza hapa tu umetua gari limewaka hapo hapo, kila kitu kiko fresh. Inawezekana, lakini kiuhalisia it's tough, sio easy yani hivyo ni kwamba itakuja kwa haraka sana. Mpaka sasa hivi kazi aliyofanya kocha ni kazi nzuri sana, kwa sababu kuona tayari hizi patterns zote, kuona jinsi timu inavyocheza, kuona hii man management anaoifanya ni kwamba kila mchezaji anajaribu kumpa majukumu yake uwanjani, kumtumia na wote kufiti katika kile ambacho kocha